Leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto Myra Man, mtoto wa Gigi ambaye amezaa na mtangazaji Mo J. Utakuwa unajiuliza kwa nini Myra Man? Hii ni kutokana na mama yake kujiita Gigi Money na ndo jina ambalo limemtambulisha mjini na tukamfahamu. Sasa kupitia Instagram yake Gigi Money ameposti kumuishi mtoto wake kwa kuandika, kwani ni Mungu tu ndio alipanga muda kama huu niwe reba na niwe nahangaikia maisha yako mwanangu, kuanzia heshima, thamani na upendo unaonipa sijawahi kupata hata kwa mama yangu aliyenizaa. Ninachokiomba kwa Mungu kila niamkapo ni kwamba isije kutokea siku unaniona mimi siyo mwenye thamani kwako, kwani nimekupa maisha yangu yote na uelewa wangu wote na sina rafiki zaidi yako. Nakupenda sana Myra. Sasa ukiachana na leo kuwa ni birthday ya mtoto wake, lakini tarehe 17 mwezi wa 4 Gigi aliposti kupitia Instagram yake kwa kuweka picha ya mtoto wake Myra na kuandika, siku yako ya kuzaliwa inakuja mwanangu, natamani tufanye hata photoshoot, sema ndiyo mdogo hujui tu. Tumezoea kumuona Gigi akifanya photoshoot na mtoto wake, wakienda sehemu za bata, wakila, akimtoa out na nini, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti kutokana na mambo ambayo yameingiliana hapa kati. Sasa wakati amepost ujumbe huo, comments zilikuwa nyingi sana za mashabiki, ikiwemo hii moja ambayo ilimgusa sana Gigi. Shabiki yake mmoja alimuuliza kwamba si ulikuwa unatunza madorali wewe? Yani siku za nyuma yake alionekana Gigi akitunza pesa kwenye birthday ya rafiki yake. So Gigi akamjibu shabiki yake kwa kumwambia, shoga yangu, maisha ya mjini kama unavyoigiza wewe mtaani kwenu na sisi tunaigiza Insta. Yani mimi nisiombe hela, mimi nisiombe hela za mtu nijisnap kisa sina hela. Umaridadi unaficha umaskini. Sipendi umaskini mwenzio na ndio adui mkubwa na siwezi kuupa kipaumbele. So kupitia comment hiyo ya Gigi utagundua kuwa wasanii wengi sana wamekuwa wakifake maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa Gigi mara nyingi sana anakuwa yuko real, yani anaweza akafanya vituko akadanganya, lakini mwisho wa siku utajua tu kwamba Gigi kile kitu amedanganya au hana uwezo nacho. Tumezoea kuona kwa mastaa wengi sana, mtu anaposti ana gari ya mamilioni ya pesa, ana nyumba mjengo mkubwa, lakini mwisho wa siku kumbe amepanga Sinza au na vitu vingine vingi. So hiyo wamekuwa wakifanya mastaa wengi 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 sana kutoka Tanzania wamekuwa wakifanya hivi. Tunawaona mitandaoni wamependeza, mishono kila siku mipya, magari mapya kama ambavyo nimesema, nyumba, wakienda kwenye masherehe wanatunza, wana nini. So Gigi kupitia comment yake ametusanua kuwa yeye huwa anaazima pesa ili kwenda kujisnap, yani atunze ajisnap wa posti, unaelewa eh? Awape amshaamsha watu wengine. Kwa hiyo yeye hapendi umaskini, hapendi mtu amchukulie kwamba yeye ni mtu wa kawaida sana. So anapenda kutupa umaskini pembeni alafu aonekane ni mtu fulani hivi wa juu. Ndio kitu ambacho wanafanya mastaa wengi na ndio kitu ambacho Gigi amekimaanisha hapa. Kwa hiyo msije mkaona sijui nani kanunua magari 4, sijui nani ana magari 6, magari 7, sijui nini, kumbe wana fake maisha mitandaoni. So kupitia hii comment Gigi atakuwa amekusanua wewe msikilizaji au mtazamaji wa Trendy TV. Lakini pia Gigi amekuwa ni mtu wa kulalamika sana kuwa kuna muda anakosa hata vocha, hata kulipia kingamuzi. Na Gigi aliweza kusema kuwa hata nauli ya kwenda Chato pia kumzika hayati John Pombe Magufuli pia alikosa kutokana na hela kutokuwa nayo, kutokana na adhabu ambayo sasa hivi anaitumikia. Gigi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kujishughulisha, kuingia ingia kwa marafiki na nini na nini, lakini ukiangalia ndo utagundua kwamba marafiki muda mwingine sio sahihi, kwa sababu kuna watu wengi tuliwaona wameenda Chato kwenda kumzika hayati, lakini yeye hakuweza kufanikiwa kwenda huko. Na sasa hivi anasema mpaka vocha anakosa, vingamuzi kulipia anakosa, unajua zile nauli sometime anakosa, umeme unamzimikia anakosa. Mambo yamekuwa mengi sana kwa Gigi, anapitia kipindi kigumu kiukweli. Tunajua kuwa Gigi sasa hivi anatumikia adhabu ambayo aliipata kwenye show ambayo ilikuwa ikifanyika mwishoni mwa mwaka jana, ilitokana na mavazi yake ambayo alikuwa ameyavaa. Lakini sio yeye tu, hata kituo cha radio TV Wasafi Media nacho kilifungiwa na mwisho kufunguliwa. Tunakumbuka tukio hili ambalo lilitokea wakati wanafanya show huko mkoani.
Na ilikuwa ni karibuni bado kama baadhi ya siku tu hiyo show ifanyike hapa Dar es Salaam. So Gigi hakuweza kufanya show hiyo Dar es Salaam kwa sababu ya kufungiwa. Na hata hiyo show ya Tumewasha ya Wasafi ambayo ilifanyika Dar es Salaam haikuweza kurushwa kwenye TV yao kutokana na kwamba ilifungiwa. Gigi amepewa adhabu ya kufungiwa kwa miezi 6, na pia kituo hiko cha Wasafi Media pia kilifungiwa kwa miezi 6, lakini kutokana na kuomba kupunguziwa adhabu hiyo kwa sababu wao ni vijana, wakapunguziwa, ambao adhabu yao ilikuwa inataka kuisha mwezi wa 6, lakini adhabu yao wakaomba wakapunguziwa adhabu ikaisha mwezi wa pili tarehe 28, Wasafi Media ikawa hewani. So hatujui kwa Gigi kilitokea kitu gani mpaka hakuweza kusamehewa au kupunguziwa hata miezi, kwa sababu labda Gigi amezoea au amezoea kuitwa BASATA, mimi na wewe hatujui. Gigi ameonekana ni mtu mwenye mawazo sana tangu kupewa adhabu na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Lakini pia mzazi mwenzie kusemekana kuwa sasa hivi ana mtoto mwingine na huku hahudumii familia yake. Tunajua Mojay na Gigi Money wana matatizo muda mrefu sana. Yaani ugomvi wao ni wa muda mrefu sana. Hata kabla Gigi hajazaa huwa ni watu wa kugombana, wanarudiana, wanaachana, wanapotezeana. Lakini kilio kikubwa cha Gigi ni kuhusiana kuwa mzazi mwenzie halei mtoto wake. Yaani Gigi akimwambia tu mtoto anaumwa basi anamwambia sijui bima si anayo, sijui okay mlete nyumbani, okay fanya hivi, fanya hivi. Yaani Gigi amekuwa ni mtu ambaye analalamika sana kuhusiana na mzazi mwenzake kutokutoa huduma kwa mtoto wao. Unaelewa eh? Lakini ubalozi ambao Gigi alikuwa akipewa, unajua Gigi alikuwa balozi wa Pride, alikuwa balozi wa nani ya Bahati Nasibu, amekuwa akipata balozi nyingi tu hapa katikati, lakini sasa hivi hatumuoni Gigi akizitumikia hizo balozi ambazo alikuwa amepewa nyuma. Labda ni kutokana na adhabu yake ambayo amepewa au nini, mimi na wewe hatufahamu, au ni kwa sababu sasa hivi afanye kazi, mimi na wewe pia hatufahamu. Kwa hiyo story zimekuwa nyingi sana. Gigi amepokonywa ubalozi, Gigi sasa hivi ana issue na nini, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe kinamuumiza kwa sababu ameshazoea kushika mkwanja na sasa hivi ashiki mkwanja, mambo yamekuwa magumu. Lakini pia kutokana na hicho kilio cha kusema kwamba kutunza pesa, kama nilivyosema, kutunza pesa kwenye masherehe na kuvaa nguo ambazo zinaonyesha utupu wake. Swala la kutunza pesa nafikiri nitakuwa nimelizungumzia nyuma kwamba yeye mwenyewe anasema anazimaga pesa ili kuweza kujisnap. Lakini kwenye swala la kuvaa utupu kiukweli kwa Gigi sidhani kama linaweza kuisha kwa sababu watu wengi wameshaongea, Baraza la Sanaa pia limeshaongea nyuma, yani tofauti na sasa hivi ambavyo amefungiwa. Kwa hiyo sidhani kama hii inaweza kumbadilisha Gigi kwa namna yoyote ile. Lakini pia wasanii wenzake vipi kuhusu kupaza sauti kumtetea? Hapa juzi kati kulikuwa na stories za kumtetea Gigi kuweza kufunguliwa kutokana na hii adhabu ambayo anaitumikia sasa hivi, ambayo inamkosesha hata pesa za matumizi au kufanya mambo yake mengine. So kuna baadhi ya wasanii ambao walipaza sauti kama vile Wakazi, na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo sasa hivi yamekuwa yakiendelea mtandaoni kuhusiana na videos au picha ambazo zilikuwa zikisambaza msanii Harmonize za utupu, na watu wakaanza kuja juu. Kwa nini Gigi asifunguliwe? Gigi anapiga tu picha hivi, anaachia tu maumbile yake au amevaa tu mavazi, mmeamua kumfungia. Lakini kuna wasanii ambao wanajirekodi video za utupu zinasambaa mitandaoni, amchukulia hatua. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi mengi sana. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanapaza sauti kuhusiana na Gigi, lakini pia kugombana na rafiki zake wa karibu. Gigi amekuwa ni mtu fulani, yani wewe ukimzingua basi tunazinguana. Yani ukimzingua basi ujue mtazinguana kweli. Ni mtu ambaye acheleweshwi. Ukimkela anakwambia ukweli, ashindwi kukuposti kwenye akaunti yake kabisa Instagram akakutangaza kwa chochote. Na akiamua kukataa amekukataa. Gigi amekuwa na beef na wenzie kama vile kina Naibuilt, kina ZQ, mpaka wanataka kuzipiga, ugomvi mkubwa. So Gigi amekuwa yeye ni mtu ambaye hadumu na marafiki. Hatujui nini, lakini tukipata nafasi ya kumuuliza maswali haya, basi mtazamaji wa Trend TV majibu yote utayapata kupitia hapa. Mimi naitwa Juby Msuya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV, Instagram Trend TV.